Mrembo mmoja mwenye umri wa miaka 24 kutoka nchini Uingereza amewashangaza wengi baada ya kukiri kwamba kazi inayomuingizia kipato kikubwa ni ile ya kutunza na kuwafanyia make-up maiti kwa ajili ya safari zao za mwisho hapa duniani. Mrembo huyo kwa jina la Isabel Walton hivi karibuni alizungumzia kazi hiyo yake kwa heshima iliyotukuka katika mahojiano na BBC na kusema kwamba anaipenda na wala haogopi maiti kila siku, kwani limekuwa jambo la kawaida katika maisha yake. Na nikinukuu kile alichokisema bibi huyo ni kuwa na nikinukuu kile alichokisema msichana huyo ni kuwa tumewasha mfumo wa uingizaji hewa, lakini watu hawajazoea kemikali tunazotumia, ingawa mimi sioni chochote cha ajabu. Kuwa meneja wa chumba cha kuhifadhia maiti si kazi ya kawaida kwa mrembo wa miaka 24. Bi Walton alianza kama mwanafunzi wa masuala ya utunzaji maiti mnamo 2019. Alianza kufanya kazi hiyo kwa muda wote huo akiwa na umri wa miaka 21 tu, huku pia akisomea sifa zake za uwekaji dawa. Akiwa mmoja wa watoto wachanga zaidi, alikomaa kwenye kozi za mafunzo. Familia yake daima imekuwa ikimuunga mkono, lakini marafiki zake walishangaa alipowaambia kile angekuwa anakifanya. Lakini mbali na kuingiwa na hofu yoyote, Bi Walton anasema kuzungukwa na kifo na maiti kila wakati kumempa faraja. Walton anasema, ninajua kwamba nitatunzwa ikiwa chochote kitatokea. Hifadhi ya maiti ina hadi miili 80, kila moja huhifadhiwa kwa wastani wa siku 15 hadi 20. Watu wengi hufikiri kwamba mtu aliyekufa huwekwa tu ndani ya jeneza kabla ya mazishi, anasema Bi Walton, lakini yeye hutumia muda kuandaa miili ili wapendwa waweze kutazama au kutumia muda wao kabla ya kuzikwa. Anaosha miili, kuchana au kunyoa nywele zao, kuwavisha na kuwapaka vipodozi kama njia ya kuwarembesha kwa ajili ya safari zao za mwisho na za heshima zaidi. Kwa maoni na ushauri, unaweza kukomenti hapo chini. Naitwa Nambawala kwa update zaidi. Nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.